Kama bahati sana karawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you.
Big up sana kwa mwanetu ALIKIBA kwa mara nyingine tena, this time tunakutana na wewe bana. Hii ni mara yetu kama ya tatu ya nne hivi. Kuna maswali kama matatu manne ya kuuliza kwa sasa. Baada ya performance zako unaonekana sasa hivi mzee una shine vizuri sana ALIKIBA mzee, mashavu ya kutosha. Au sio bana? So tuanzie tu kwenye cover zako. Tumeona sasa hivi umeshaanza kudeal na cover.
Sasa hivi nitakuwa nadili sana na cover ni ambayo kama mlioiona hiyo nilofanya na mwanamke, cover inaitwa Dodo, na soon tunaachia So Hot pia cover nayo. Lakini cover tuliachia kipindi kibaya sana, tuliachia wakati So Hot inatoka na cover imetoka, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hatujategemea itafika hivi, sababu redio za nyumbani inapigwa pigwa, tunashukuru na watu wametusifia sana, alhamdulillah. Sio padogo tulipofika, ila soon tunaachia So Hot.
Baadhi ya watu walikuwa hawajapata time ya kuisikia cover hii ambayo umeifanya wewe. Ngoja niwagusie kidogo alafu apate kuelewa nini ambacho umndani umekifanya. Mzee umepita kama, yani watu wengi walikuwa wanasema Kiba mwenyewe. Unaona, baadhi ya watu wengi walikuwa wakisema kwamba da mwanangu umeua, yani vocal kila kitu ALIKIBA.
Na we mrembo na kujuza mama, nashukuru nikuza chana chinapiti na kutunza namba uja wote waburuza na mishizima mama yo, mama yo.
Siku hizi tumekuona kwenye video za ALIKIBA sana, unauza, unaua. Umeona bana kwenye track yake ya Dodo na hii mpya So Hot ambayo imetoka humu ndani mzee umeonekana. Ukaribu wako wewe na ALIKIBA kwa sasa ukoje? Na mzee umeshasainiwa, ili dili likoje? Tuweke wazi kidogo.
Karibu wangu ALIKIBA, usiwatishe watu sana. ALIKIBA kama ni kakaangu tu, jinsi ambavyo tunavyoishi kama kakaangu, jinsi tunavyoishi kama mimi na wewe, kwa kunikumbuka mdogo wako. Na kuhusu kusainiwa pale King Music, mambo hayo nahisi hajafikia timu ya kuongelewa, ila nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata chance ya kwenye wimbo wa ALIKIBA Dodo. Nimo, nashukuru Mwenyezi Mungu nimewakilisha alhamdulillah kama Kiba Zanzibar, na pia alhamdulillah pia nashukuru pia kwenye So Hot. Nahisi ukiona hii sura utakumbuka wapi unaiona. Yeah, pia nimo Kiba wenu wa Zanzibar. Nashukuru Mungu mpaka hapo alhamdulillah, mpaka kujuana na ALIKIBA pia nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua katika maisha hamna kitu kizuri ukiwa unataka kitu, ukiwa na bidii kinakupa wepesi sana kufika lengo lako. Ukiwa na bidii, unafanya ibada, unamwomba Mungu sana, unafika. Sababu mimi mwenyewe mpaka nilipotoka mpaka hapa nilipofika sio padogo, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui mbele itakuwa vipi.
ALIKIBA baada ya kukimbiwa na wasanii wake wawili, mzee ndio uko mbioni kuchukuliwa nini? Mbona ili swali kama unalikwepa hivi? Wewe na studio ambayo mwanzo ilikutengeneza na kukuandaa ukawa ALIKIBA na watu wakapata kukusikia. Kuna ukaribu gani kwa sasa hivi? Maana nasikia kuna story ambazo zinaendelea sintofahamu kuhusiana na wewe na hiyo studio. Hebu tuweke wazi kidogo, ni kweli au kuna usawa ama kuna kitu gani kinachoendelea?
Kuhusu studio ambayo nilikuwa naruhusu kufanya ya ngoma zangu na pia cover, nashukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno tu ambayo watu wanaongea mitaani, lakini mimi bado nipo. Wala usiwazi kakaangu, mimi bado nipo. Subirini na soon tu, So Hot inakuja. So Hot inakuja soon tu.
Kuna audio ambayo imetoka na watu walikuwa wanataka kujua hii audio alikuwa amemshirikisha Bi Khadija Kopa pamoja na Tixon kutoka Mandev Records. Sasa video mpaka sasa mzee, vipi?
Kuhusu video yangu hiyo, nahisi bado tupo kwenye harakati ya kufanya, sio kimya mpaka sasa hivi. Najua mambo kama haya yanahitaji kutumia akili na kujua yani kitu gani tufanye mpaka kiwe kizuri, Watanzania wakielewe, sababu hatufanyi kitu kwa kujulikana mitaani tu. Sipendi kufanya kitu kama hicho. Yani nataka nifanye kitu kama ilivyotoka hii ngoma ambayo nilifanya na Bi Khadija Kopa, nilomshirikisha na Tixon. Nashukuru Mwenyezi Mungu, redio za nyumbani Zanzibar nimeitambulisha na inapigwa sana. Sasa hivi nataka kishamaliza video, hata kama sijamaliza nikienda Dar es Salaam inshallah.
Wazazi nao pia wanachukuliaje hili swala lako wewe kujihusisha na music?
Pia alhamdulillah wazazi wangu mwanzo walikuwa hawahitaji muziki. Unajua mambo kama haya wazazi direct inakuwa ni ngumu sana kukubali. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kunielewa, kwa sababu hawasikii kitu chochote ambacho kibaya, yani kitachowaumiza jamii na kitu ambacho kitapotesha jamii. Nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah mpaka sasa hivi hatua niliyofika sio ndogo.